Kwa mfano sasa hivi tumepokea sample ya vitambulisho 165,000 kwa mkupuo. Kwa hiyo vinaendelea kuja. Wanaotakiwa kuwa na vitambulisho wako somewhere around kama 1 million, 1.1 or so. Kwa hiyo tayari kwa mfano vimeshakwenda karibu vitambulisho 800,000 na ushee, na ukijumlisha na hivi 165,000. Niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba ucheleweshaji sasa hautatokea tena, kwa sababu hiyo backlog itakuwa cleared na watu wote wenye NIN kwa maana ya namba ya NIDA itakapofika mwishoni mwa mwezi Januari 2024 vitambulisho vyao vitakuwa viko tayari. Kwa hiyo ni swala la wao kwenda kuvichukua kwenye ofisi hizo nilizozitamka, ofisi za kata, ofisi za serikali za vijiji, mitaa na vitongoji.
Ninashukuru kwanza NIDA kwa ukaribu wao kwa kutugaia vitambulisho vyao vya taifa, kwa sababu kitambulisho cha taifa kwanza kinatumika maeneo mengi na chochote huwezi kufanya bila kitambulisho cha taifa ama namba ya NIDA. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujipatia vitambulisho vyetu vya taifa ili tuweze kuendelea na shughuli zetu za kawaida.
Sana baada ya kupata kitambulisho, kwa kweli kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupambania na kuwekeza pesa nyingi mpaka kupata kitambulisho. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi wenzetu, Watanga wenzetu wajitokeze kwa wingi katika ofisi za NIDA, ofisi za wenyekiti, mtendaji kupata huduma hiyo ya kitambulisho.
Niwatoe hofu wananchi wa mkoa wetu kwamba tumezindua mkoani, lakini wakuu wa wilaya kuanzia Jumatatu ijayo nina uhakika vitambulisho vyote kwenye kata, kwenye mitaa na vijiji vitakuwa vimeshasambazwa na kutakuwa na majina yamebandikwa kwenye ngazi za matangazo ambapo wananchi watasoma ili kuona kwamba kitambulisho chake kimetoka.